Utendaji wake unafurahisha. Kwa hiyo kitendo cha kusema unaongea na rais na mnaongea hadi inafikia hatua mnacheka na kuchekesha ni kitu ambacho binafsi yani sikulala. Kila nikitembea nilikuwa na nani, maneno yake yanajirudia kichwani. Nikikaa maneno yanajirudia kichwani yale ambayo alikuwa ananiambia, ni kitu ambacho cha faraja kwa kweli.
Mheshimiwa ametutuma kwako ili tuweze kukupatia mzigo aliotupatia yeye pamoja na mke wake Mheshimiwa Mama Janet.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanasema walipokuuliza jana ulisema mahitaji ni shilingi milioni 13, lakini wao wametoa shilingi milioni 15.
Ndio. Nashukuru sana.
Wanataka kabisa zikutosheleze uende kwenye matibabu yako.
Amen.
Wasaidizi mbalimbali wa Mheshimiwa Rais pale ofisini, na sisi mlitugusa tukasema tujikusanye asubuhi hii ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo tukachanga changa tukapata shilingi milioni 1,900,000. Hizi hapa.
Asante sana. Kubwa niseme tu nashukuru kwa sababu sikutegemea. Kwanza sikutegemea hata tatizo langu kama mheshimiwa anaweza kalipa kipaumbele.
Usilie dadangu, mtumaini Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakuomba sana.
Mimi nashukuru na pia kupeleke tu salamu kwa mheshimiwa kwamba natamani siku moja nisimame na niweze kuwa naye bega kwa bega katika kazi za kujenga nchi yetu ya Tanzania. Pia najua kuna watu wengi wana shida.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mimi natamani nifanye kazi yangu, lakini nitoe hata pasenti yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo.
Ndio.
Na nimekuwa nikiomba ili muda mwingi sana, nimetamani kuwasaidia watu ambao wamelemaa, wamepata ulemavu kama mimi, na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hususan watoto yatima.
Ndio.
Lakini uwezo yani umekuwa wa chini. Nimekuwa nikijaribu sana kufanya hivyo, na naamini kwa sababu nina nia siku moja nitaweza kufanya hivyo kwa ajili ya taifa langu.